Karibu sana katika Soka Summary, segment ya kitofauti leo, segment ya mdhamini. Upo na mimi Hugo Nation, box to box midfielder, nipe ngumu nikupe nyepesi. Tuko na my good land brother. Karibu brother, jitambulishe.
Asante sana. Mimi naitwa Godwin Semunyu, mbavu ya kulia ya kupanda na kushuka.
Mbavu ya kumwaga maji.
Panda na kushuka, mapafu ya mbwa.
Bwana, leo tutaenda kuangazia yale mengi ambayo yamejitokeza na mafanikio makubwa kwa ujumla tangu NBC Bank amekuwa mdhamini rasmi mwaka 2021 na kuwekeza kiasi kikubwa cha fedha ambacho kimetufikisha hapa leo tulipo katika maendeleo yetu ya mpira wa miguu. Na nitamkaribisha Godwin atuambie thamani ya mkataba ambao uko live mpaka sasa, na kwa ufupi ni kwa namna gani ambavyo NBC Bank wamewekeza na wameongeza thamani katika ligi kuu ya NBC, ligi ya vijana na championship kwa ujumla.
Asante sana Hugo, nashukuru kuwepo hapa. Mbali ya kuwa ni mfanyakazi wa benki inayodhamini ligi, mimi pia ni mpenzi mkubwa sana wa mpira. Unajua mimi nimeanza kupiga boli UMISETA.
Sawa sawa.
Watu tunaenda UMISETA, nimecheza mpira wa miguu sana, soka, lakini baadaye tunavyozidi kwenda mbele nikahamia kwenye kikapu, lakini sikuwahi kuacha mapenzi ya kutazama soka. Kama unavyofahamu, mwaka 2021 benki iliingia mkataba wa kwanza wa kudhamini ligi ambayo ilianza mwaka 2022 sasa hapo, lakini mkataba huu ambao utakwenda mpaka 2028 una thamani ya shilingi bilioni 32.4 ambao ni uwekezaji mkubwa kabisa katika ukanda huu ukiondoa ule wa malipo ya television revenue. Kwa nini benki ya NBC iliingia huko? Benki ya NBC inaamini kwamba malengo yake mengi yataendana na kusaidia jamii. Empowerment ni sehemu kubwa. Sasa kupitia mpira, kwanza tunatengeneza ajira kwa vijana, wazee, watu wazima, mnyororo mzima wa uchumi. Kwa mfano, unaweza tukusema kwa data tulizonazo, uwekezaji huu ambao unahusisha NBC Premier League, NBC Championship pamoja na NBC Youth League, ligi ya vijana, tumeshatoa ajira za moja kwa moja zaidi ya 7,000. Walimu, wafanyakazi, wachezaji, benchi la ufundi, hawa ni wale wa moja kwa moja, lakini tunakisia ajira zaidi ya milioni 4 kwa ule mnyororo. Sasa wale watu ambao biashara zao zinategemea mpira, kwa mfano wanaotengeneza vifaa vya michezo, jezi, viatu, wanaofanya matangazo haya unaona wa billboard kwenye viwanja, wanaotengeneza vyakula, wanaouza maji, wale wenye shughuli zao pembeni ya uwanja pale, baa zile pubs.
Sawa.
Mimi kwetu natoka ni Morogoro, kwa hiyo sisi pale Mtibwa Turiani, siku ambazo hizi timu kubwa zinacheza waga nawaambia hata yule mama ambaye ni mama ntilie tu anasema anauza zaidi ya mara 10 anachokiuza kila siku. Ina maana watu wote wanaokwenda pale kijijini kwetu ni neema.
Yeah.
Kwa hiyo hii inaitwa katika uchumi inaitwa Tractors effect. Ni matokeo ya variable moja kusaidia zingine nyingi. Kwa hiyo ligi hii imekwenda huko mbali zaidi na tunajivunia sana. Kwa ukubwa wake ni uwekezaji ambao umekwenda zaidi ya malengo ambayo benki imejiwekea. Chapa yetu ya NBC imekuwa kubwa sana, inatusaidia sana katika biashara.
Yes.
Na biashara hii ina involve vingi zaidi. Tunaweza kufungua account za wateja. Sasa hivi tuna kadi, tunauza ticket, tunauza kadi zetu za bank, lakini pia mpaka mawakala wetu wanafaidika sana. Kwa hiyo kibiashara, malengo yetu ya kibiashara yamefikiwa sana. Nje ya biashara kama corporate citizenship tumefanikiwa sana. Kwa hiyo kifupi niseme we are very proud
Mi kwa kifupi kama ambavyo nimekupata, nadhani manake NBC kudhamini ligi kuu maanake imemgusa kila Mtanzania katika kila level, kuanzia level ya juu mpaka wale watu ambao wanafanya biashara za kawaida, imemgusa kila Mtanzania.
kabisa kabisa, without a doubt kabisa.
So labda ni turudi katika football context, kwa maana ya maendeleo ya mpira, ushindani katika game, jinsi ambavyo revolution imefanyika na tumeshuhudia mapinduzi makubwa, tunasema revolution. Ligi imepanda katika viwango vya ubora.
Sawa.
Ni ligi namba ngapi kwa ubora barani Afrika kwa?
Sisi sasa hivi ni wa sita, si haba, si haba, kwa sababu ukiangalia Tulikotoka tulikuwa mbali sana.
Ya kweli.
Sisi hivi ni wasita kwenye viwango vya Afrika, lakini zaidi ya hiyo NBC Premier League kwenye AFCON iliyoisha pale Cote d'Ivoire ilipeleka wachezaji 22 wanaocheza ndani kwenye vilabu vya ndani. Ni namba kubwa sana kwa kuchukulia ukweli kwamba mataifa mengi yalipeleka wachezaji kutoka wanaocheza nje.
Sawa sawa.
Kwa sisi tulipeleka wachezaji 22 pale NBC Premier League, lakini pia tukawa tuna mchango wa mataifa mengine kama Zambia, walikuwa wana wachezaji wawili waliotoka kwenye NBC Premier League. Mali Chama na Musonda.
Clatous Chama na Musonda kutoka Yanga.
Mali walikuwa na goalkeeper Djigui Diarra, Aziz Ki alikuwa kutoka Burkina Faso, wengine wengi.
Djigui Diarra kutoka Yanga.
So unaona kwamba ni chukulia Congo nao walikuwa wana Inonga Baka alikuwepo pale na Mayele alikuwa fresh from Yanga, lakini alikuwa ameshaenda Misri.
Walikuwa na Inonga Baka. Kweli.
But ni mchango mkubwa ambao sisi tunauona kwenye international stage, wachezaji wetu wakiperform kwa uwezo mkubwa, lakini hata wachezaji, kwa sababu zamani ilikuwa inaonekana kama wachezaji wanaokuja hapa kwetu kwenye ligi zetu ni wale ambao wameanza kufika mwisho, lakini si kweli.
Yeah.
Tuna wachezaji wakubwa kutoka nchi zao kama Aziz Ki alikotoka alikuwa MVP. Tunaye Pacome Zouzoua alikotoka alikuwa MVP. Kuna huyu alitoka Ivory Coast na mwingine anacheza Simba, Owaha ni MVP.
Jean Charles Ahoua.
All of them ni wachezaji ambao they are high on their peak. Hii inaonyesha nini? Hii inaonyesha vitu viwili. Kwanza, ligi yetu imepanda thamani, kwa hiyo tuna maslahi, wachezaji hawa wana maslahi kwa sababu hawaji kutembea, hakuna mtu anaacha kwao kuja.
Kiukweli. Ligi imeongeza value to the players.
Exactly. Wachezaji wetu, wachezaji wanaokuja wanafikia yale malengo, wanakuja hapa wanapata. Lakini cha pili, hii inamaanisha kwamba ligi ina ushindani. Ukiona timu zetu zinafika quarter final ya Champions League.
Yes.
Mwaka mmoja uliopita timu yetu ilifika finali.
Yes, 2023 Yanga amecheza finali dhidi ya USM Alger.
Yes. Exactly. Hii inamaanisha nini?
Alishinda mechi moja ugenini.
Nani? Naam, na akaishinda mechi moja ugenini. Hii inaonyesha kwamba na sasa hivi timu hizi zina uhakika, expectations za timu za Tanzania kwenye mashindano ya kimataifa ni quarter final na kuendelea. Kwa hiyo mchezaji anajua ataonekana, ataona kwenye TV, ataona na mascout, wanapata nafasi ya kwenda kucheza kwenye viwanja vikubwa Misri, South Africa, au mataifa yote haya makubwa ambayo wanaweza kwenda kucheza mpira. Kwa hiyo wana nafasi kubwa hiyo. Lakini cha tatu, hawaogopi tena kwamba makocha wao wa timu za taifa hawatawaita kwa sababu wanacheza Tanzania ambayo it was comparatively lower kwenye ligi. Lakini kama ni mtu anacheza ligi ya sita barani Afrika, timu yote taifa ataitwa.
Yaani hapo kwa ufupi mimi nimevutiwa sana katika hiyo point yako ya ligi kwanza kwa ujumla imefanikiwa ku attract MVPs kutoka ligi tofauti tofauti kama ambavyo wamesema.
Yeah. Oh.
Tumeshuhudia wachezaji tofauti tofauti, kwa mfano Che Fondoh Malone alikuwa MVP kutoka Cameroon, sasa hivi anacheza Simba, lakini vile vile yeah, wa one of the best defenders we have in our country.
Kabisa, kabisa. Anacheza Simba na ni mchezaji wa juu kabisa. Kabisa. Defender.
Lakini pia vile vile tuna Jean Charles Ahoua ambaye alikuwa ni MVP last season ligi yao ya Ivory Coast.
Kabisa. Yes. Anacheza Simba na anazima kweli kweli.
Bonge moja na namba 10. Lakini pia Aziz Ki ambaye ametoka kuwa MVP huko, lakini pia ameendelea kuwa MVP hapa hapa.
Yes. Kabisa, kabisa, kabisa.
Lakini pia vile vile tuna Pacome Zouzoua, akina Chama, akina Khalid Aucho, wao walikuwa MVP.
Wote wote ni wachezaji wakubwa.
Kwa hiyo ligi imeongezeka thamani kwa ukubwa.
Nafikiri unajua hapo mwishoni kulikuwa kuna taarifa za mmoja wa wachezaji wa Yanga, I think Aziz Ki alikuwa anatakiwa na timu za South Africa, lakini aligoma akasema mimi naendelea kucheza Yanga.
Yes.
Kwa nini? Milango iko wazi hapa.
Na katika kitu ambacho mimi naweza nikasema we need to be very proud kwa upande wa Aziz Ki kuwa retained, kubaki humo. Kipindi cha nyuma tulikuwa tuna struggle sana kwenye kuwabakisha wachezaji ambao wameonyesha quality kubwa. Kwa mfano, yes.
It's a very big statement. It's a very big statement kwenye ligi yetu kwa sababu wachezaji wakubwa wanavyoendelea kubaki ndivyo wanavyo attract wachezaji wengine wakubwa, kwa sababu competition ndio inayojenga ligi. Sasa hivi nilikuwa naangalia Big Stars ilikuwa ina striker wake yule kutoka Kenya Marouf Tchakei, alivyotoka kule alikuwa ni leading scorer.
Maurice Shike.
Freddy alikuja Simba, alivyotoka kule Zambia alikuwa leading scorer.
Yes, top.
So yeah, top scorer, top league scorer. So when you have top league scorer wa Kenya anakuja kucheza kwenye timu ambayo kwenye ligi yetu ni kama ya nne, kuna statement ambayo tunaituma. So nafikiri ligi ushindani wake umekuwa mkubwa sana.
Na polepole tutaona vijana ambao wanakuja kutoka kwenye ligi yetu. Unaona kama mi napenda sana vijana ambao wanatoka pale Azam, nafikiri namba 3 Mtasingwa anaitwa.
Ya Adolfu Mtasingwa anacheza pale kiungo wa chini pale na James Akaminko.
Yes, ni kijana wa hapa nyumbani na anapiga kwelikweli, anakwenda kimataifa.
Yeah.
Inawezekana hata huko kwenye kimataifa walishangaa kwamba kuna vijana ambao wanacheza nyumbani na wana timu ambao ni ya tatu au ya pili kwenye ligi wanaweza kufanya hivyo, lakini inakuonyesha kwamba hata leo mtu anakwenda IHF kwa mfano,
Yeah.
kule kunapigwa mpira, watu wanafungwa, watoki. Inamaanisha nini? Nilikuwa naangalia statistics moja inasema kulikuwa kuna zaidi ya 45% kama sikosei ya ushindi ugenini total. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba uwe nyumbani uwe ugenini, mtu yote anaweza kufungwa.
Yeah.
Ni aina ya statistics ambayo inatufanya tufikirie kwamba kweli ligi yetu ni kubwa. I think ni 40-60, yani anayekuwa yuko nyumbani 60% ilikuwa ni ushindi, lakini 40 people are winning away. Kwa hiyo ina maana hata akija kwako bado you are not guaranteed. It's something ambayo lazima tuwe very proud of.
Yes, lakini katika kitu kingine tunaweza tukasema hapo hapo kuonyesha ku add value ya players wetu. Tumeona clubs zinawauza wachezaji wao kwenda nje ya Afrika na nje ya Tanzania kwa ujumla. Mfano tulishuhudia kwa mchezaji kama Kipre Junior kutoka Azam FC ameenda USM Alger kwa mpunga mrefu kabisa dola 800,000.
Sawa.
Kwao aliongeza value kwa sababu he was doing good hapa.
Hata Mayele nafikiri aliuzwa.
Yes, Mayele kwenda Pyramids kwa kiasi kirefu.
Simba waliuza yule kijana kwenda Ufaransa.
Yes, Pape Ousmane Sakho.
Yes.
Lakini vile vile akaondoka Inonga Baka kwenda FAR Rabat. Tunasema kwamba value ya players imeongezeka na watu wanaongeza mapato.
Mimi nalifurahia kwa njia moja kubwa. Hii nalifurahia kwanza ina maana ligi yetu inatazama.
Of course.
Unanielewa, ligi yetu inatazama kwa sababu kwa ukanda huu wa Africa South of Sahara, ukiondoa South Africa, NBC Premier League ndio ligi pekee inaonyeshwa mechi zote 244.
Yeah.
Mechi zote 244 zinaonyeshwa, zingine zinachezwa usiku. Maana yake ni kwamba hakuna mechi ambayo unaweza kuikosa, na kama wewe ni scout pale ulipo unaweza kumfuatilia mchezaji kwa mechi zote za timu yake and get a good glimpse kwa unavyoamua kufika hapa.
Sawa.
Kwa maana yake ni kwamba tumefika level za juu, lakini pia inaongeza revenue kwa timu zetu.
Yes.
Dola 800,000 ukimuuza mchezaji ni kiwango kikubwa cha pesa ambacho kinasaidia uendeshaji wa timu zetu na kununua wachezaji wengine. Nafikiri ni kitu kikubwa sana kwetu.
Yeah, ni kweli lakini okay. Labda tunaweza tukaangalia kwa upande mwingine pia kwenye hivi karibuni wametoa nomination za award ambapo humo humo tumeshuhudia vilabu vyetu katika kutoka kwenye ligi kuu ya NBC ambazo zimekuwa nominated, which is the privilege kwetu sisi wafuatiliaji na wapenzi wa ligi kuu ya NBC.
Yes.
Tumeona Simba na Yanga zikiwa nominated kwenye CAF Awards kama klabu bora ambazo zinawania kuwa klabu bora ya mwaka.
Yes.
Simba na Yanga wapo kwenye kinyang'anyiro, lakini pia vile vile tumeona Djigui Diarra kutoka Young Africa amekuwa nominated kama the best goalkeeper.
Yes. Oh. Keeper.
Yes.
Oh.
Kwa hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo ushindani umekuwa, lakini vile vile vilabu vinanufaika na wachezaji moja kwa moja wananufaika.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani ni kitu cha kujivunia katika engo hii.
Sana sana. Kwanza kuhusu Yanga na Simba, I think wasingewekwa kwanza tungeshangaa. Hizi timu zimekuwa consistent sana kwenye international level.
Yeah.
Africa, Simba for the last 7 years wamekuwa in and out of quarter finals.
Yeah.
Yanga pia mpaka kufika fainali, na hata Singida Big Stars, Azam zimesogea sogea, na mimi sitashangaa kwa sababu kama mwaka jana tulitoa quarter final, sitashangaa in a year to come tukafika nusu finali timu zetu mbili, sitashangaa.
Yeah. Na kubeba ubingwa kabisa.
Yes, tunakwenda, we can, kwa sababu mimi nilikuwa nafuatilia ule mpira wa mwaka jana, level ya ukuzwaji ambao Mamelodi walipewa ilionekana kama ni David and Goliath.
Tuna uwezo huu. Yanga alicheza akiwa amewakosa wachezaji wake watatu wa muhimu, Yao Kouassi, Khalid Aucho, lakini vile vile na
Exactly. Timu ya NBC Premier League ilizulumiwa goli ambalo hata Motsepe alisema bana, hili ilikuwa goli. But hayo ni mambo ya kawaida kwenye mpira. Sisi tunafikiri kama wadhamini, ligi yetu quarter final haitoshi.
Haitosha.
Tutakwenda nusu finali, tutakwenda finali na inshallah tutaleta ndoa.
Ya, ni kweli. Mi nadhani tunaweza tukakumbushia kidogo kwa sababu ile level ya football ambayo ilichezwa katika game ya quarter final last season, Yanga dhidi ya Sundowns, Masandawana.
Yeah. Mamelodi Sundowns. Yeah.
Yanga walionyesha mpira wa viwango vya hali ya juu sana, sababu kama ambavyo nimesema waliwakosa wachezaji wao watatu muhimu, key players, Khalid Aucho, Yao Kouassi, lakini pia na Pacome Zouzoua.
Yeah.
Lakini pale tukawa surprised anapokuja mtu kama Jonas Mkude ambaye alikuwa hajacheza games nyingi.
Nungunungu kijana wa nyumbani kabisa.
Yes, game nyingi alikuwa hajacheza.
Yeah, kabisa.
Oh, na akaingia kwenye mfumo akaperform to the highest level.
Levels za juu sana.
Kwa hiyo mi nadhani ni kitu cha kujivunia kwa sababu tuliwapa game na Mamelodi kweli wakasema hii timu iko vizuri.
Yeah. Of course. Mi nafurahi wao wenyewe waliona kwamba it was okay, mpira una mambo mengi, lakini in their heart they knew kwamba hawa Watanzania walikuja kufanya kazi na vijana wetu walizima mpira kweli kweli pale.
Yeah, wale.
Tuliona football na naamini we're going again, timu zetu zinakwenda tena, tutaonyesha uwezo. Naamini hatuko mbali sana na ushindi wa Afrika, hatuko mbali kabisa, we are very close.
Lakini pia kitu kingine ambacho ni cha kujivunia pia, for the first time nadhani last season timu mbili zikawa kwenye quarter final
Yes.
kwenye Champions.
Championship, yeah.
Kwa hiyo ni swala la kujivunia kwa upande mwingine.
Sana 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 sana. I think ilikuwa nchi pekee ambayo ina timu mbili kwenye quarter final.
Yeah.
Ilikuwa ni sisi tu.
Katika timu 8 tulikuwa tumetoa timu mbili kutoka kwenye ligi kuu ya NBC.
Yeah, yes, ni sisi NBC Premier League ni taarifa kubwa na ya kujivunia, ni kitu kikubwa. Out of 8, mbili zinatoka Kariakoo, Dar es Salaam kwenye ligi ya NBC.
Yes.
It's a big achievement na kwa kweli tunawafurahia sana.
Lakini Godi, unaweza ukatuambia labda kwa ufupi kwa namna ambavyo ligi yetu imefanikiwa kuwavutia wa investors katika vilabu vyetu. Tunaona vilabu vyetu kwa sasa vinapata udhamini kwa namna gani ambavyo vinajiendesha, lakini hizi klabu zinaendelea kuwahitaji wadhamini.
Kweli, kweli.
Yes. NBC tunafanya kazi kubwa ndio, lakini wanahitaji investors. Unaweza ukaangazia labda kwa namna moja ama nyingine jinsi ambavyo wadhamini wamevutiwa na ushindani ambao unaendelea katika ligi kuu ya NBC.
Ni kweli. Kwanza niseme wadhamini wanafuata value. Siku zote mtu yoyote anakuja kuinvest anafuata value, na sisi kama wadhamini tulisaidia kucreate hiyo value kwenye ligi yetu kwa kuwa na wachezaji ambao wanalipwa kwa wakati, wana bima za afya na maisha, tumetoa mikopo mpaka ya mabasi, wanafika in time kwenye mechi zao, wanapumzika. Hii imesababisha nini? Hii imesababisha chapa za hizi timu kuwa kubwa sana. Nafikiri kwa mara ya kwanza kwenye historia yetu tumeona timu zetu zikisaini mikataba mikubwa sana. Ukiangalia Yanga, Simba, Azam, Namungo, Singida Big Stars, to name a few, zote zina wafadhili wa maana kabisa ambao wanasaidia kuzirun hizi timu. Nafikiri hata ukiangalia jezi zetu za hizi timu wana wadhamini wakubwa sana. Mkataba mkubwa ambao Yanga wamesaini na SportPesa ulikuwa mkataba mkubwa sana. Sina on top of my head the value, au mkataba ambao Simba wamesaini na Mbet, mkataba mkubwa sana. Ni namba ambazo huku nyuma hatukuwahi kuzisikia, na hii inakwenda kwenye timu moja. Maana yake ni kwamba kuna value. SportPesa wako pia na timu zingine, nafikiri Namungo na wengine. Hizi investment zimekwenda mbali mpaka makampuni ya bima nayo yanaenda kuinvest huko. Uwekezaji huu ndio ambao tulikuwa tukiutafuta, kwa sababu maana yake kuna value. Kuna value, yani mtu akisema amewekeza bilioni 20, 20 30 billion, ni kwa sababu hii hela itarudi somewhere, sio kwamba ameitupa. Kwa mimi nafikiri kama mdhamini niko kwenye wakati mzuri kuona wadhamini wengi wanakuja, hata wadhamini kutoka nje wakija Tanzania ni fine, vinywaji wa makampuni ya vinywaji, soda, bia. If you invest in these teams ukaongeza value na timu kuzipa nafasi, unajua kinachokuja ni kwamba investment zinapokuwa nyingi, timu zinapunguziwa gharama za uendeshaji.
Sawa sawa.
Zikipunguziwa gharama za uendeshaji, zinakuwa na uwezo wa kusajili wachezaji wakubwa zaidi. Zikisajili wachezaji wakubwa zaidi, wanahitaji mishahara mikubwa. Kwa hiyo ina maana hata wale wadogo mishahara yao nayo itapanda, kwa sababu ukiwa kwenye timu labda mzee alipo dola 30,000, Katika timu ya watu 11, mmoja hawezi mwingine akawa analipa dola 500. Eventually multiply effect itakwenda, wote watapata. Kwa hiyo mimi naendelea kuomba udhamini zaidi kwenye hizi timu zetu ili kupunguza gharama za uendeshaji na kusaidia timu kuipa nafasi ya kusajili zaidi. Katika usajili ndio kuna uchawi wote wa mpira.
Ni kweli.
Lakini pia merchandise, wauze hizi jezi, watu wasinunue jezi fake, wanunue jezi yenyewe, wasaidie timu zao, zitunishe mifuko yao na kuweza kufanya makubwa zaidi.
Mimi nashukuru kwa sababu umeizungumza kwa ufasaha sana, na tutahitaji kujua moja kwa moja kwa namna gani ambavyo ushindani wa ligi hizi ambazo NBC Bank wameamua kuwa wadhamini na kugusa maslahi mapana ya maendeleo ya mpira wa miguu katika nchi hii.
Right.
Lakini tunajua hii pia haiishii hapo, inaenda moja kwa moja kuathiri maendeleo ya kijamii na kiuchumi katika taifa letu.
Sawa. Sawa.
Sasa labda kwa ufupi unaweza ukatudadavulia hapo social economic development ambazo zimekuwa associated na udhamini ambao umepelekea upinzani, ushindani kuwa mkubwa katika ligi yetu ya.
Na mpira. Sawa kabisa. Kwanza mechi ziko 244. Mechi zote zinaonyeshwa kwenye TV.
Sawa
Watu wananunua vingamuzi.
sawa sawa
Wanaponunua vingamuzi, mwenye vingamuzi anapata revenue, analipa kodi.
sawa
Kodi inakwenda moja kwa moja kwenye maendeleo ya taifa. Ndio hizi barabara tunaona, miradi inayofanyika. Moja. Pili, watu wanaoingia uwanjani, mechi zetu zinaingiza pesa nyingi sana. Katika ile pesa inayoingizwa pamoja na vilabu kupata ambako nitakuja, serikali pia inapokea kodi pale. Tatu, ajira. Nilizungumza ajira 7,000 za moja kwa moja. Yule anayelipwa atalipa kodi ya serikali, lakini yule anayelipwa naye atakwenda kufanya matumizi. Kwenye yale matumizi yake anatengeneza ajira nyingine, anaingiza pesa kwenye uchumi. Kwa hiyo sisi tunajivunia kwamba tunaingiza pesa kwenye uchumi kwa kupitia michezo, ambao labda hizi ajira 7,000 zingekuwa 2,000 kama kulikuwa kuna udhamini. Kwa tumecreate ajira 5,000 za moja kwa moja, lakini ule mnyororo wa uchumi kama nilivyosema pale mwanzoni, ambao wenzetu wanauita tractors effect, kuna sasa hivi kuna watangazaji ambao wako specialized kwa sababu ya mpira.
sawa sawa.
Huko nyuma wachambuzi walikuwa wachache, sisemi kwamba hawakuwepo, lakini ukiangalia wachambuzi, segment kubwa ya vipindi vyetu vya michezo ni NBC Premier League.
Yeah.
Kwa ajira ambazo zimezalishwa hapo moja kwa moja, pundits wanaitwa kwenye mpira. Lakini kuna kitu kipya kimekuja sasa hivi, betting. Watu wana bet.
Of course.
Watu wana bet sana. Wale wanaobeti kuna income pale inapatikana, kuna kodi inapatikana pale.
Hizo wanajiita wawekezaji.
Mimi sina neno na hilo. Sina neno na hilo. Betting iko pale. Lakini angalia taaluma sasa. Mwanasheria wa timu, daktari wa timu, dereva wa timu, mpishi wa timu, meneja wa timu.
Yeah. Manager wa timu,
So maaskari, the ecosystem ya ajira ambazo zimetengenezwa mpaka watu wanaofanya masaji wachezaji, kuna madaktari specialized wa viungo, operation za magoti hizi ambao labda walikuwepo, kazi zikawa ziko chache, lakini kwa kuwa na sports ambayo iko pale, angalia the whole ecosystem iliyotengenezwa na mpira.
maaskari hao.
Timu moja ya mpira ina wataalamu wa kila fani, mpaka fundi umeme yupo kwenye timu. You understand? Kuna mtu kit manager. Kit manager kazi yake ni kuangalia wamevaa wamefanyaje. This is an employment ambayo directly connected to the football. Kuna wale wa manager wa viwanja anakata majani. Kuna mtu ambaye specialized ni kuweka mabango uwanjani ili mdhamini upate mabango yako na kushughulikia wengine. Kwa kuna kampuni za marketing, kampuni za PR, kampuni za legal, kampuni za medical, every segment imeguswa moja kwa moja na mpira. Hiyo ni social economic development ambayo inakuwa pushed na mpira ambao inawezekana dakika 90, lakini with that dakika 90 kuna mtu wa TV amelipwa, kuna mtu wa umeme amelipwa, kuna mtu wa maji amelipwa, kuna mtu wa benki amelipwa, mtangazaji, waandishi wa habari, all of them within that 90 minutes. Kwa hiyo tunajivunia kuzungumzia the social economic development in a sense kwamba the whole ecosystem is touched na kila mtu ana gain kwa.
Sawa sawa. Mimi nashukuru, nadhani tumeangazia mengi sana ambayo sasa NBC Bank kama mdhamini mkuu wa ligi anamgusa kila Mtanzania na kila mdau, mpenzi na shabiki wa mpira.
Nashukuru sana.
Lakini sasa tutarudi na kuendelea kuwasihi wa Tanzania kuendelea kufurahia na kuenjoy ladha tofauti tofauti zinazopatikana katika ligi kuu ya NBC, ligi ya vijana, lakini Championship League ambazo zote zimedhaminiwa na NBC Bank. Endelea kuenjoy na kupata ladha na katika ushabiki wako uwe na account ya NBC ambayo itakuwezesha kusongesha shughuli mbalimbali za kiuchumi na za kijamii vile vile. Lakini pia endelea kupata taarifa za NBC, ligi kuu ya NBC kwa kupitia NBC Soka kwa nyota 149 nyota 46 nyota 7 alama ya reli. Utaendelea kupata taarifa za michezo, taarifa za ligi kuu kwa ujumla, lakini pia ni taarifa za timu yako unayoipenda. Tunasema chao, asante mpaka wakati mwingine. Karibu sana na wanasema asante sana. Mwalimu, ulikuwa na wakati mzuri sana.
NBC daima karibu nao.
Asante sana.
Thank you so much.
NBC daima karibu nawe.